Junja TV. إذا أعجبك الفيديو فلا تنسى الاشتراك في قناة Junja TV. Junja TV. Junja TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbi rabbul alamin ya Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ahmaduhu hamdan mamdudan madah wa uwahiduhu kama wahadahu al-awwah. Muhammadun ibn Abdillah laula nuruhu ma khuliqa abuhu Abdullah. Salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumillah. Thumma amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za kheri zimwendee mtukufu wa daraja na si mwingine ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa usi nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi, faqad faza almuttaquna haytha qala inna lilmuttaqina mafaza. Wa qala aidan ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ibadallah, Allah akiweka taufiki yake leo, nimeonelea nizungumze kitu muhimu miongoni mwa vitu muhimu sana ndani ya mwezi huu. Lakini ndugu zangu katika iman, kwanza niombe muwe watulivu, ili mradi kile kitakachozungumzwa kiwe ni kitu ambacho kimetoa faida, alafu ile faida mtu akifanyia kazi ipatishe au itoe matokeo mazuri kati ya mzungumzaji na msikilizaji. Tumeanza na wasia tukasema, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati, na wausieni kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani malengo Allah tabaraka wa taala ya kumuumba mwanadamu ni ucha Mungu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife isipokuwa mkiwa katika mila ya Uislamu, isipokuwa mkiwa ni wanyenyekevu. Leo itakuwa vyema tukazungumza, tukazigusa kidogo ayamu al-ashr, masiku 10 muhimu sana ambayo anifa tutayaingia, masiku ambayo kama mtu atakuwa amejikita katika ibada ya Allah tabaraka wa taala atakuwa amepata kheri kubwa, atakuwa amelipwa ujira mkubwa na Allah tabaraka wa taala. Kitu kikubwa kinachowaangamiza ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni kila kitu ambacho waelezwa na mashekhe hukidharau na kuacha kukifanyia kazi, pamoja kwamba yule ambaye anaambiwa ubora na fadhila ya hiko kitu na ubora wa hiko kitu ana uwezo nacho, pengine hiko kitu si cha kutumia pesa wala nguvu za mikono, Lakini kwa uvivu wa kufanya ibada mtu anaacha, ndugu zangu katika imani. Lakini ushajiuliza mipango yako kwa nini haiendi? Yawezekana unadharau ibada za Allah tabaraka wa taala, na yeye anadharau mipango yako. Sasa masiku 10 haya Allah tabaraka wa taala utakuta katika Qur'ani sehemu nyingi alikuwa anaanza anapotaka kutaja ubora wa masiku, alikuwa anaanza kutumia kiapo, ndugu zangu katika imani. Ukirudi katika Suratul Fajr,